Habari mwana Kiswahili TV popote ulipo ulimwenguni, hizi ni taarifa zinazotufikia na sisi tunakuwa wa kwanza kukufikishia hapo ulipo. Lakini pia kama umesubscribe YouTube channel hii, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi, na si mwingine anakusimulia, then unafika hapa kwa ajili ya kuzitazama. Karibu sana, hizi ni taarifa za Kiswahili TV. Na kwa taarifa zilizofika katika dawati la Kiswahili TV sasa hivi ni kuhusiana na kombora la Ukraini au kombora la nchi ya Ukraini kuua watu wanne ndani ya nchi ya Urusi, lakini pia zaidi ya watu 115 kujeruhiwa. So watu wanne wakiwemo watoto wawili wameuawa kutokana na shambulio la kombora la Ukraini mjini Sevastopol nchini Urusi, huku zaidi ya wengine 120 wakijeruhiwa. Na taarifa hizi zimeweza kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kwa mujibu wa gazeti la RIA Novosti, miongoni mwa waliojeruhiwa ni watoto 27 akiwemo binti wa miaka 9 ambaye ni mtoto wa naibu meya wa Magadan anaitwa Olegi Averyanov, ambaye pia alikuwa na wazazi wake ufukweni wakati shambulio hilo linatokea. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeilaumu Marekani pamoja na Ukraini kwa shambulio hilo lililofanywa kwa kutumia makombora ya masafa marefu ambayo yalitolewa kwa Ukraini na Marekani. Na juzi kati tumeona nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Korea wameweza kuungana, na hii kubwa zaidi ni kuendelea kujidefense wao kama wao. Lakini kwa upande wa nchi ya Ukraini imeweza kuungwa mkono na Marekani na kupewa hayo makombora ambayo pia yanaitwa ATACMS, ambayo pia ya hayo ndiyo yamesababisha mashambulio hayo au shambulio hilo katika nchi ya Urusi. Mpaka sasa hivi mambo yanaendelea kuwa mambo katika nchi zote hizi mbili, Ukraini pamoja na Urusi, vita inaendelea kupamba moto. Nini kitajiri kuhusiana na vita hivi? Nini kitaendelea kutokea ndani ya nchi hizi mbili? Mimi niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo zitaendelea katika nchi hizi mbili. Nini kitaendelea kujiri? Niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote. Hii ni Kiswahili TV kutoka Arusha. Mimi nasema asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kikubwa zaidi asante sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel hii, na unakuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa.